Mikopo mikubwa, lakini namna ya uthaminishaji bado kuna ukakasi. Kwa hiyo tumetoa changamoto zetu. Sisi tunaangalia Kariakoo ambacho hatupendi kuona mfanyabiashara anasumbuliwa. Kwa hiyo tukaangalia kwamba aidha mamlaka ya mapato iangalie moja, itengeneze ICDs kubwa ambazo zitafanya ile mizigo yote ikija waweze kuithaminisha, lakini iregulate pia kwenye value, kwa sababu unaweza ukaingia ukaithaminisha ile mizigo value ikawa kubwa sana, na hapa tuko East Africa. Turegulate pia value, lakini na homework kubwa ya kufanya ili kila mtu aissue receipt yake, apate mzigo wake, alipe kwenye control number yake, achukue mizigo yake, akija huku asisumbuliwe. Issue inatokea kwamba pale bado Kariakoo wana home, pale mamlaka ya mapato wana homework ya kufanya. Sasa inapokuja kwetu huku, mfanyabiashara anakosa ile receipt sahihi, stakabadhi sahihi ya malipo yake aliyolipa forodha. Kuissue receipt ya EFD kuna ukakasi. Kwa hiyo tunaiambia TRA bado inatakiwa tukae tufanye hii homework, tuhakikishe kwamba dunia leo iko digital, mizigo inakuja ni midogo midogo. Kwa hiyo mkikadiria kwenye bulk, mkiweka bei kubwa, mkishuka kwenye mizigo midogo midogo, mkitumia programu hiyo hiyo au hesabu hizo hizo, mizigo itatoka bei kubwa sana, watu watakimbilia kwenda kupakia mizigo Mombasa. Kwa hiyo bado inatakiwa tukae tuangalie, aidha kwenye kutengeneza ICD kubwa au kuwarasimisha rasmi hawa wafanyabiashara wenye makago na kuweka some amount ya hela waweze kulipa na kuwapa namba fulani ambazo zitamfanya mfanyabiashara Kariakoo aweze kuissue receipt nyingine za kwenda kwingine bila bugudha. Tuna homework ya kufanya, serikali na sisi tushirikiane. Hatupendi kuona hii kama harassment inayofanyika Kariakoo, sio afya kwa mfanyabiashara.
Naweza kusema kwamba wafanyabiashara wanatamani kuweka katika mwamvuli mmoja hao watoza kodi kwa pamoja ili kukwepa hiyo kauli wazi. Wanatamani wa Kariakoo.
Wafanyabiashara sio kutamani, waliomba mambo yote ya makodi zimalizikie bandarini. Waliomba mno na ni kilio chao kikubwa, hawapendi kusumbuliwa. Wafanyabiashara wameomba kodi ndogo ndogo hizi za domestic zinazokuja, mfano fire, service levy na nini, leseni. Tuliomba kwenye leseni ya mfanyabiashara jumlisha fire, weka service levy, weka na nyingine kwa makadirio. Hatupendi kuona harassment ya mtu anakuja kutoza taka. Kama leseni 100,000, weka 120,000, jumlisha na taka. Tunataka watu waende digitali zaidi, mtu upewe huduma, mambo mengine yajadiliwe huko. Kapu ni moja, mkagawane gawane huko. Unaporuhusu watu wanapokuja kuengage na mfanyabiashara.